Huyo Iron Man yuko wapi?
Iron Man?
Si nimeambiwa kuna mtu kapigwa shoti. We mtu mzima wachezaji wa umeme, anaendeleaje?
Hawezi hata kuongea.
Kabusu transformer.
Hapana.
Nisikilize. Shoti mwenzake shoti. Dawa ya moto ni moto. Kachukue pasi ya kupigia shoti moyo. Mkamshindue. Asipoongea kamwekeni kwenye viti vya mochwari, akikata moto anaingizwa kwenye friji. Usiku wa saa 10 hapo umeitwa na wasamaria wema. Ulikuwa unafanya nini kama sio kudandia kwenye mageti ya watu? Kajambazi yako katumalizia tu dawa. Kakabwageni huko mochwari.
Mume wangu subiri hapa niulize amemlaza wapi.
Na kule leba zima AC wanatumalizia tu umeme, uchungu hawapati, wamekaa tu na matumbo yao miezi 9 tayari kama matumbo yamerogwa. Zima AC wakisikia joto watapata uchungu, wanatumalizia tu umeme. Sina hela ya luku mimi, wateja wenyewe wa roho ngumu, hawatoi hela wala nini, nakuja tu kama mikopo hapa, ndugu hawana.
Samani dokta.
Ongea unasikika. Mbona nje mzima au umeungua kwa ndani? Au wewe haumwi wewe?
Hapana, mimi siumwi. Jana nimeleta mgonjwa ila nashangaa nilipomwacha hayupo.
Ulimwekea super glue kirudi umkute. Mgonjwa gani kwanza? Maana tumeshafagia wodi asubuhi, wengi wapo kwenye friji. Wanasubiri vifusi vyao vya mchanga wiki hii vije juu ya mwili.
Inamaanisha nilimemeta kakaangu jana usiku. Kuna mgonjwa nimemeta jana atetemeka.
Kumbe huyo tumemsafirisha Mirembe, madaiwa hela ya usafiri.
Mmempeleka Mirembe bila taarifa, kwani mimi kangu ni chizi?
Umekuja hapo ukamtupa, maana sio kumwacha, ukamtupa kwa manesi, wewe kiatu kikaongea.
Alisema na hiyo watoto.
Ndo akaulize watoto wake. Mtu anatetemeka kama jenereta bovu, kamaliza dripu zote, dripu ya maji, dripu ya damu, dripu ya kumpa nguvu ikamshinda nguvu. Tunaona tu mtu azidi kulegea na kutetemeka, tukampa dripu nyingine ya kumshinda mapigo ya moyo, bado wapi? Mpaka tukamwekea dripu ya grisi, halainiki wala kutulia. Kazi yake ni kutetemeka tu, kutulegezea nati za vitanda kwa kutetemeka. Tukipata wagonjwa wanene tuwalaza chini. Simu iko wapi? Simu moja tu ikaita ambulance ya Mirembe hiyo, akateteme kwa wenzake huko. Kule ndo kuna machizi OG. Makofi atakayopewa akili itakaa sawa.
Dokta, wajielewa kweli?
Ningekuwa sijielewi mngekuta nimeshamkata masikio. Lipeni hela usafiri mwenye mwende Mirembe.
Dokta, namtaka kaka yangu.
Mi mama yenu. Si umwambie wazalie mwingine. Hiyo hospitali sio magonjwa ya kujitakia. Kaka yako inaonekana ni kahaba plus UTI zinamtetemesha, mnakuja kumwaga hapa. Hiyo hospitali sio dustbin ya UTI.
Brother, sasa nimenyamaza, nimechoka. Nataka kujua shemeji yangu umempeleka wapi. Namtaka sasa hivi, la sivyo hii ndo kauli yangu ya mwisho kwako.
Kama umeshamaliza kuongea ndo kauli yako ya mwisho, unakufa. Friji zipo wazi. We nani unitishe kwenye hospitali yangu? Sina shemeji wa mtu wala wa ng'ombe. Hamwenye cha kufanya.
Sawa. Nimewatumia location na maelekezo pia.
A few moments later.
Zungulukeni hospitali yote, kuna mtekaji wa watu.
Dokta, mpenzi wangu yupo chooni, anakuja na nitakupa hela yote utakaotaka ili umdanganye tu. Kaja hapa tupime tujue nani ana shida kwenye kizazi. Akija mwambie au baada ya vipimo mwambie wote ni wazima.
Kwa nini danganye?
Huyo kafika. Nisaidie dokta, nisaidie.
Karibu, ingia.
Baby, nimekawia eh?
Hapana, hata hapa nilikuwa naongea na dokta. Dokta, huyu ndo mpenzi wangu.
Hospitali yetu haipimi vizazi, mngeenda kuangalia hospitali nyingine.
Kweli muhenga aliosema milima ikutani alifikiria sana. Sikuamini kama ningekuona tena. We kiumbe upo hujafa.
We kijana, beba hicho kirusi chako ondoka nacho. Hii ndo kauli yangu nzuri ya mwisho.
Watupangia kuondoa kama nani bwana? Ulijua tulivyoachana nitakonda. Mpenzi wangu huyo alikuwa ni ex wangu. Nashangaa serikali imemwamini kumpa hospitali jamani.
Kila nikitumia busara unaikwepa. We baba, huyo namjua, anaitwa Helena, hana wazazi. Na sio kwamba washafariki, wapo, ila wenyewe ndio washamzika mtoto wao. Mtoto ameshashindikana mpaka kwao, akilewa anatamani kila mtu. Anavaa nguo za kumtega mpaka baba yake. Mamake akaona muda si mrefu mtoto wangu anaweza akazaa mdogo wake. Maana baba yake mwenyewe akili zake amelewa masaa 24. Sijawahi kumuona chupa ya maji, achoma tu maini. Atacha kumuona mwanae mchepuko. Mama kalifukuzulia mbali, ndio ikaja kuliokota mimi, halina pa kwenda, shepu imevia damu kwa kutembea, na alivyokuwa na umbo kavu, akivua nguo unaona mbavu zake zimekaa kama nguzo za umeme. Na hiyo shepu kama mwindi wa kuchoma. Kama ulikuja kupima kizazi ndugu yangu, wewe ni mzima. Kama ni huyo mwanamke kizazi hakishiki mimba wala adabu, hakishiki chochote hapo kilipo. Kipo wazi tu kinapokea magonjwa na kuyahifadhi. Siku akija kuzaa mtoto huyo, ukija kupishana naye una kaswende, ukikosa ngono una upalata, ukikosa upalata basi una ukimwi wa kuchemsha, ambao dawa yake hata unywe maji ya kuoshea kidonda hauponi.
Mzaliliko is typing.
Kuachana hizi recording voice note.
And then boom, funga kazi sasa. Alifanyia operation sijui ya kutoa nini tumboni, najua mwenyewe na dokta wake. Wiki tu yupo klabu, mshono umeshakaza kwa umalaya, acheza mapiano juu ya meza. Uchungu anaga huyo, nakwambia nimekaa naye miezi miwili tendo hanipi. Kila mwezi napata mara mbili. Kumbe siku 28 analala na jini maaba. Sijui ametongozanaje jamani, huyo sio mwanamke, ni msalaba mwekundu. Ukimuona kaa pembeni ya wewe anapoenda. Ukimsimamisha unazidiwa kama sio kufa. Yaani hapo ulipo utakuja kuchanika moyo na kwa pressure ya magonjwa. Kama shakufa mwili na kama ona kalivyochongoka kwa ukimwi wake. Ukimwi wake mbaya kuswipe.
Tuondoke tukaongelee nje.
Bado mnaenda kuongea nini jamani? Msikeni unaye nguruwe mwenye kipini. Mnaenda kupanga nini sasa? We naye ni wale wale. Umekuja hapa kuomba useme uongo, kumbe kweli wote mshaungua vizazi. Nyie njoni. Pumbavu mapwinyongi nyie.
Jamani, kwa nini ameniacha mapema? Wiki ijayo ndo ndoa jamani, afu nakufa kweli. Na atanipenda mimi.
Jamani, poleni poleni. Marehemu kafanya nini?
Ah, kajinyonga.
Hii, jamani, kafakamia mapenzi amemnyongesha jamani. Ngoja nikasalimie wafiwa.
Jamani, inauma, mimi siwezi kuvumilia.
Hii, jamani, poleni.
Yombo, umefuata nini kwenye msiba wangu? Wewe ndo mchawi mwenyewe. Haya, mume wangu kafa, mle nyama sasa.
Jamani, mimi nimekuja kistaarabu kusalimia niondoke. Kama nimekosea nisameheni, na nimekuelewa, endelea kulia, naondoka.
Yaani umemuua bado unaamua kuja na kumzika. Eti umekuja kusalimia, umezaliwa naye, uchawi tu. Na kibagasha chako kama ganda la limao. Toka nje, mchawi mkubwa wewe.
Mungu nipe nguvu za kuondoka.
Ndio maana nilikuacha. Nyota yako ni afisi kupenda na wachawi, na utapata mwanamke kama mimi.
Ni kweli sitamani atokee na wala sitaki atokee hata kwenye ukoo wangu. Mwali Kigego manyota ya kitanzi, unanyongesha tu mabwana zako. Mume wako amejinyonga kisa nini? Nitaka kushangaa. Mbona mmekaa mwezi mzima, umeongezeka nini ambacho mtu kakuvumilia? Tukianzia mguuni, ukisimama haueleweki, unaangalia wapi? Kisigino na vidole vinalingana. Wembamba sasa kama mama wa viwembe. Na wewe siku ukifa akachukua sigara akatoa tumbaku ya ndani ganda la jua akuvisha kama sanda, linakutosha vizuri. Kiuno chako ndo toba Maulana, kama vyuma vinasagana. Ukitembea mifupa haieleweki, mifupa haielewani ndani humo. Ukitembea kulia kokokokoko, kushoto kekekekeke. Kuumiza tu watu meno barabarani na hiyo shepu kama kisosi, mwili umekomaa. Wewe mwanamke utofala kuchoma.
Babangu taratibu, tupo msibani.
We naye bulia uondoke. Mfiwa mwenyewe na mdomo, wewe naye unanipangia la kuongea. Mama wa marehemu, mama mfiwa. Na kama ni mama mfiwa nakupa pole. Bora kizazi chako ungeking'oa ukaenda ukategea samaki kuliko ukae miezi 9 kuja kutolea hii socks ya shule. Mwenye skuna, mwenye simpo, mwenye wanchoma kumoyo, mwenye laba, ni kuweka tu mguu hata kama unanuka, muhimu hauna funza. Kutafuta tu wanaume na kuwatapeli. Ulivyoona mimi sina nyumba nimepanga, ukaondoka ghafla tu. Ukapasua njia ya kwenu kama uliachua fimbo ya Musa. Kujifanya mwanadini kumbe mwanakuzini. Si weekend, si siku za kazi. Hiyo ilikuwa ni intro. Naondoka, marehemu asijisikie vibaya. Nitarudi siku ya matanga. Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakristo wanasema Bwana ametoa na Bwana ametwaa.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Haya, mkazike, nitarudi siku ya matanga.